Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Kundo Andrea anafanya ziara inayoanzia mkoani Tabora, ambapo hii leo amekagua miradi ya minara ya mawasiliano na vituo vya mkongo wa taifa. Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.
Kwamba kata hii ya Kitangiri ina changamoto sana na huu mradi umechelewa. Lazima tuwe wa kweli kwamba mradi huu umefanyaje? Umechelewa. Na ndio sababu kubwa ambayo Mheshimiwa Bashe alivyoniambia nikasema kwamba ni lazima tuiweke kwenye orodha ya minara ambayo naenda kuikagua, nione tatizo liko wapi, kwa sababu hatuwezi kuwa na miradi ambayo inachelewa kukamilika, na ikichelewa manake ni makosa yetu sisi, sio makosa ya wananchi, ni makosa yetu sisi kutochukua hatua haraka. Sasa leo tumefika hapa kujionea mradi unavyoenda, na wamesema hivi mkandarasi umesema kwamba unakamilisha lini?
Mimi baada ya siku 7 hapa,
Siku 7 mradi utakuwa umefanyaje? Kampuni ya Gibotel ambaye ndo amepewa mradi na TTCL kujenga mradi huu.
Gibotel.
Mradi huu utakapokamilika, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha milioni 320. Milioni 300 na ngapi? Hiyo inatosha kujenga shule moja ya msingi. Kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Rais ameona kwamba Watanzania wa Nzega, halmashauri ya mji, wana hamu sana ya kushiriki katika uchumi wao kidijitali. Hawawezi kushiriki katika uchumi huo kama simu zao hazitoweza kutumia internet na mitandao iliyopo inawezekana haina tija. Sasa TTCL ikaja hapa na mkandarasi kasema siku 7. Mimi sitosema siku 7. Mimi nasema kwamba ndani ya siku 14 akishakamilisha TTCL iko wapi? Manager njoo. Huyu amesema anajenga hii structure. Ikishakamilika umeniambia kwamba vifaa vile vya majenereta tayari mnara utakuwa unafanya nini? Wananchi wa Nzega, wananchi wa wapi? Wa Nzega. Naomba niwaambie kwamba jamaa akasema hivi, mwezi wa 4 mnara utaanza kufanya nini? Usipofanya kazi, mkimwona amezunguka zunguka huko, haki yenu. Haimaanishi ile haki yenu ile nyingine ile. Inamaanisha ile haki yenu ya kumhoji kwa nini alidanganya. Si ndio jamani? Ile haki ya kufanyaje? Ya kumhoji kwamba kwa nini alifanyaje? Alidanganya. Na unapodanganya unashusha hadhi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatutokuja hapa na kuwadanganya wananchi. Tutakuja hapa kuwaambizeni ukweli kwamba mnara huu utakamilika lini. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ukishakamilika na ukishaanza kufanya kazi na ukafanyiwa nini technical audit, mimi nitakuja kujiridhisha kwamba unafanya kazi vizuri na huduma inatolewa. Mkurugenzi, bahati nzuri upo ndugu yangu, utachukua nani namba ya katibu wangu, tutawasiliana. Kukiwa na changamoto yoyote tuambizane. Wewe una mambo ya posi, una mambo ya nini, tunatarajia mambo yaende vizuri. Bahati nzuri na kupongeza, mkongo tayari umeshafanyaje? Umeshaufikisha. Vijana kama hawa ndio tunawahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati na miradi iwe na ubora unaotakiwa. Na kwa kuangalia kwa haraka haraka, kwa sababu ya uzoefu, mnara huu unaojengwa huu na kuangalia structure iliyopo mpaka sasa hawajaniangusha. Mpaka sasa hawajaniangusha. Nikiangalia na vijumba vyetu vile, nikiangalia na fence inayoelekea kujengwa, mpaka sasa na imani kwamba mradi huu ukikamilika utakuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais haongei, yeye anatenda zaidi. Na hili ni mwendelezo wa miradi miwili mikubwa. Naomba niwatenganishie kidogo. Kuna mradi wa minara 758 ambao tulisaini mwaka 2023 mwezi wa 5. Lakini kuna mradi wa minara 34 ambao wenyewe unaenda kujikita kwenye makao makuu ya halmashauri tu.
Ambao minara hiyo 34 inajengwa na Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kwa hiyo kila makao makuu ya halmashauri katika ile minara 34, maana yake TTCL ndio wanafanyaje? Na tulikuwa na lengo kubwa la kumweka TTCL kwa sababu yeye ndio msimamizi, mjenzi na mwendelezaji wa mkongo wa taifa. Kwa hiyo unapoangalia kwenye halmashauri, tukiunganisha na mnara unapoletwa kwenye halmashauri, maana yake kwamba tunakuletea mtoa huduma ambaye anakuwa amekamilika. Hawezi kusema kwamba kuna tatizo la mkongo ndio maana mnara wake haufanye nini? Haufanyi kazi. Maana yake yeye mnyororo mzima tunakuwa tumemkabidhi. Kwa hiyo tunatarajia mawasiliano ya intaneti bila kuwa na visababu vyovyote vile. Wananchi hao unaowaona wamevaa t-shirt, usifikiri kwamba waliamka siku moja wakavaa t-shirt. Kwa sababu waliona kuna maono kwa Mheshimiwa Rais, waliona kuna maono kwa Mheshimiwa Bashe, na ndio maana wakaona ni fahari wao kuvaa t-shirt zimeandikwa Samia na Bashe. Kama wangekuwa hawajaridhishwa na kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais, hakuna mtu ambaye ungemuona hapa amevaa. Hakuna ambaye angekuwa amevaa hizi t-shirt.